Ebana, mtazamaji wa Biomedia, mimi wananiita Official Rose D na ninakukaribisha karibu sana tuangazie story ambako mama mzazi wa Diamond Platnumz anaonekana kuchukizwa na wanaomtukana kisa Zuchu kufuta utambulisho wa kuwa mke wa Diamond Platnumz. Unajua ni kama Mama Dangote anahusishwa, anatajwa taja kwamba anachochea. So ameonekana kuchukizwa. Mambo mekaji, unaambatana na mimi mpaka tamati, ambako hii inakuwa ni bonge moja story ambayo right now mitandaoni inawaka sana. Sasa hii ni Zuchu kufuta utambulisho wa yeye kwamba ni mke wa Diamond Platnumz kupitia bio yake ya Instagram. So kitendo cha Zuchu kuamua kufuta utambulisho huo ulizua mijadala mingi. Wapo ambao walidhani kwamba huenda ni kiki, maana toka Zuchu amefuta huo utambulisho na yeye kuwa ni mke wa Diamond Platnumz. Jana tuliona Diamond ameweza kuachia video ya wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Nini. Kwa hiyo mashabiki walibaki tu kusema kwamba waomesha wazoea bana, Zuchu na Diamond ni waongo, wanatumia kivuli cha mume na mke kwa lengo la kujipatia kipato na kudanganya mashabiki zao, kutafuta kiki na mambo kama hayo. So mara tu baada ya mashabiki kuzungumza hayo siku ya jana, mamake Zuchu naye aliweza kuvunja ukimya na kuwajibu mashabiki kwa kusema kwamba hakuna kiukweli ambaye anaweza kumuondoa Zuchu kwa Diamond Platnumz. Zuchu ataendelea kuwa na Diamond siku zote na mambo kama hayo. Kauli yake iliyofanya mashabiki kushangazwa na kudai kwamba kumbe ni kweli Diamond na Zuchu ni mtu na mke wake, lakini huenda mama Diamond ndio chanzo cha ugomvi. Huenda alichosema Mange yupo sahihi kwamba mama Dangote bana yeye hampendagi Zuchu, kila siku anamletea visa tu kama mke mwenzake, ili mradi tu mwanaye asiwe naye katika mahusiano. So mashabiki waliweza kushusha kichambo pia kwa mama Dangote kwa kumwambia kwamba anayofanya inakuwa sio poa. Kama watu wamependana basi angewaacha tu, sio kuingilia kila wakati. Yeye kama mama inakuwa haileti picha poa sana. Lakini mbaya ni kuingilia yale mahusiano ya mwanae, tena mtoto wa kiume, inakuwa haipendezi. Mara tu baada ya mashabiki kuongea hayo, kumshutumu mama Dangote kwamba yeye ni chanzo cha ugomvi wa Diamond Platnumz na Zuchu. Bana, siku ya jana mama huyo is like aliwatolea uvivu fulani hivi mashabiki kwa kudai kwamba yeye hahusiki katika hilo. Yaani kwenye maisha Diamond Platnumz hahusiki. Diamond tayari ni mtu mzima na sio mara ya kwanza kuongea haya. Mama Dangote anasema nimekuwa nikiongea mara kadhaa, kwa nini mnakuwa hivi? Kuni husisha kwenye vitu ambavyo sihusiki navyo. Umri wangu kiukweli umeenda and niko busy sana na mambo yangu ya maisha yangu. Diamond atabaki kuwa mwanangu, lakini kwenye mambo haya ya mahusiano mimi kiukweli sihusiki na msio mnaniingiza huko. Anamaliza kwa kuongea mama Dangote katika moja ya interview ambayo aliweza kufanya na vyombo vya habari kufuatia hili la Zuchu na Diamond Platnumz ambaye ni mwanae. Nini maoni yako katika hili mtazamaji wetu wa Biomedia? Unadhani kweli mama Dangote, mama Chibu ndo chanzo cha ugomvi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua ya Zuchu kufuta utambulisho kwamba yeye ni mke rasmi wa Diamond Platnumz kama ambavyo mwanzo alikuwa anajiita Mrs Nasibu? Tutuambie kwenye comment section. I hope umeweza kuenjoy. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Bye bye.